Chap. Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap. Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap.
Waite wenzako ambao wamejisahau kwamba leo ni siku ya Jumapili, alafu waambie waache uzembe. Unasahauje kama leo ni Jumapili na unajua kabisa Chimela yuko mtaani eh? Wewe tuacha hapo behind the camera eh? And some boy eh? Ana mambo mengi, ana mwili mkubwa, yuko simple, unaweza ukamuita modo, lakini ukimfollow Instagram ukiandika modo mpati. Huyu anaitwa Wabi na mimi unaweza kunifollow Instagram @TheRealAmir. Bwana, leo niko mtaani, nimewekwa mtaani na jamaa fulani hivyo anaitwa Bongo Store. Leo mimi niko mtaani na swali moja tu. Ukiachana na topic ya ngoni migration, ni topic gani nyingine ulikuwa unaipenda sana kwenye physics? Ha? Wewe binafsi, lakini mwendokasi zimefanya poa sana Tanzania. Ha? Unalishauri nini shirika la reli Tanzania ambalo linaitwa Telegram kuhusiana na ujio mpya wa treni mpya za kisasa? Njoo zako mtaani. Tuna time ya kupoteza, sio?
Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap.
Side, wewe ni kijana wa Kitanzania, meno yako yana shida gani?
Eh.
Yana hitilafu gani?
Hii gold babu.
Kweli
Hii gold. Uliza wote wale. Unaona ananilinda linda pale, umenitoa pembeni, wana mashaka pale.
kwamba sio meno ya kawaida hiyo, wanakuitaje?
Ya kawaida hii.
Jogoo ng'ombe.
Jogoo afu ng'ombe.
Jogoo ng'ombe.
Maana hili jina ni nini?
Miksa nyama ng'ombe, miksa nyama ya kuku.
Unakula zote.
Zote yani.
Wewe ni mtaalamu sana wa kuosha vyombo.
Unanichekesha. Sio mtaalamu wa kuosha vyombo.
Sana kuchekesha afu hujacheka.
Nishacheka.
Sasa una miaka mingapi tangia uwepo Tanzania?
Sijui.
Umejikuta tu upo Tanzania, upo Bongo. Ukumbuki ni lini?
Sijui.
Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap.
Ndizi wewe unazitolea wapi sana?
Mabibo.
Unaenda asubuhi Mabibo.
Saa 12 naamka naenda Mabibo kuchukua.
Hongera sana, lakini naona zimeenda enda kidogo.
Nashukuru Mungu.
Najua Wabi atanunua hata tatu pale.
Atanua, nashukuru.
Haina noma. Sasa nilikuwa naongea na ndugu zangu pale. Tumeona Tanzania sasa hivi mambo yamebadilika. Kulikuwa na foleni zamani, lakini hapa katikati imeuliwa na mwendo kasi. Lakini ukiacha na foleni ya mwendo kasi, sasa hivi kuna treni za umeme zinakuja. Umesikia hii?
Nimesikia.
Una nini cha kuwashauri shirika la reli Tanzania Telegram kuhusiana na ujio mpya wa hizi treni?
Mimi tu nawashauri watumie vizuri, hata wa madereva wa matreni wenyewe watumie vizuri ile barabara, yani iende vizuri isiharibike, ili Tanzania iwe kama Ulaya.
Cha kushauri hapo ni yani, kwanza nchi yetu kwanza imeendelea, tujisifie kwa hilo. Cha kwanza, kwa sababu nchi yetu tumeshaanza kupanda viwango vya kidunia. Unaona kama hizo railway zinakuja, miendokasi imesaidia, mafoleni hamna. Pale Ubungo pale imejengwa daraja la nani komo, yani sasa hivi Dar es Salaam hatuteseki, natoka hapa naenda nyumbani, hata nikitaka kutoka saa 7:05 nipo nyumbani.
Tunashauri tu Mungu awajalie usafiri utakuwepo uendelee kutusaidia, maana unatusaidia kwa kweli kwa ujumla.
Utatusaidia na utapunguza foleni.
Ya, na imani ya tupunguza foleni na kidogo na hata nauli kidogo inakuwa afadhali kuliko mabasi.
Unahisi Mheshimiwa Rais ametumia nguvu kubwa sana kuwachagua viongozi pale Telegram mpaka hizi treni zinategemewa kuja hivi karibuni?
Ni nguvu kubwa, ni jitihada mojawapo kutokana na nini? Kwanza anachagua watu ambao wanajielewa, sio tofauti na zamani. Zamani unajua mtu alikuwa akipewa madaraka anajiangalia yeye. Sasa hivi mtu akipewa madaraka anaangalia kwanza serikali haifanyie nini.
Telegram kama Telegram, shirika la reli Tanzania, unawashauri kama nauli ya zile treni ziwe shingapi ambazo hata wewe binafsi ukisema natoka nyumbani Telegram wameniwezesha naweza kulipa, ni shingapi kwenye ile treni utalipa?
Labda mfano hapa hadi Tanga 9 5.
Utalipa kweli?
Atalipa 9. Sasa basi 10 12.
12.
Sasa ile ikifanya 9 5 9 sio mbaya, inakuwa imetusaidia sana.
Waambie Telegram pale wafanye nauli shingapi
Wafanya nauli 9500 mpaka Tanga.
mpaka Tanga.
Cha kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kupata kiongozi bora ambaye aliyetuwezesha mpaka kukutana na mambo hayo. Maanake mwanzo nyuma ilikuwa ni historia tu, lakini kwa sasa tunaona kabisa kwamba kuna vitu mbele vinakuja kama ndege zimeshafika, barabara Pana watu
Unahisi viongozi wa zamani wa Telegram pale shirika la reli Tanzania walikuwa hawana vigezo mpaka hivi vitu vikutokea wakati ule?
Vigezo vilikuwepo, ila sema kulingana na changamoto walizokutana nazo. Ila rais amepambana na changamoto nyingi mpaka hivi sasa anatuletea maendeleo katika nchi yetu.
Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap.
Una nini cha kuwashauri shirika la reli Tanzania Telegram kuhusiana na ujio wa hizi treni za spidi?
Hapo cha kuwashauri ni waongeze tu juhudi, waongeze kwa yani kama hiyo barabara treni ya mwendo kasi sinaishaanza Morogoro, mwisho wa siku endelee.
Telegram waongeze ili ifike.
Yeah, waongeze.
Mkoa gani mwingine unatamani Telegram waongeze hizi treni zifike?
Ikiwezekana hadi Songea ifike.
Unapendelea kuona.
Hapana.
Una nini cha kuwashauri shirika la reli Tanzania Telegram kuhusiana na ujio mpya wa hizi treni za kisasa za spidi?
Sina cha kuwashauri, mimi naona wamefanya vizuri, ili mradi tu foleni zipungue basi, ili tuwe na matumizi yani ya haraka haraka, kutaka kwenda hapa fast, unajua tena chapu kwa haraka.
Chapu kwa haraka. Unahisi shirika la reli Telegram zamani,
Telegram sio shirika la reli. Shirika la reli Tanzania, Railway Tazara, au sio? Hiyo Telegram hiyo sio hiyo.
unawashauri nini viongozi wa Telegram pale kuhusiana na hizo treni mpya zinazokuja? Shirika la reli Tanzania Telegram.
Waongeze juhudi tu. Tanzania bwana, tutakuwa kiwango cha kimataifa.
Uchumi wa kati. Unahisi Telegram wakiweka shingapi nauli unaweza ukapanda hizi treni wewe mara kwa mara, yani kama ndege tu?
Hata wakiweka shilingi 5,000 mimi nitapanda, lakini uwezo chini kuendelea mbele huko sina uwezo huo.
Waambie Telegram pale waweke nauli.
Nauli shilingi 5,000 waeke na sisi tupande watu wale ya chini.
Wewe ni mtu wa hali ya chini au kwa sababu ni mfupi? Kwani mtu mfupi ndo anakuwa mtu wa hali ya chini?
Kwani nikiwa mfupi ndo mtu aliya chini? Yaani kipato changu hiyo.
Si unakuwa chini chini? Yani kama hapa umewasikiliza, acha ubishi.
Kipato changu hiyo.
Yani wewe hapa ni mtu wa hali ya chini kwa sababu mimi ni mrefu kuliko wewe.
Sawa, sawa, na kwa hilo nakubali, lakini ni mtu aliya chini na kipato changu vile vile.
Ushauri wako kwa Watanzania kuhusiana na kuto kuwaangusha Telegram kwenye kuzitumia hizi treni?
Mimi nawashauri Watanzania wenzangu, yani tuwafuatishe yani wanavyotuelekeza maelekezo, yani tuwe tunasikiliza maelekezo yao ili tusiwaangushe na wao tuwape moyo yani.
Telegram, maelekezo ya Telegram.
Ushauri wangu ni kutimiza tu wajibu uliokuwepo kwamba wafanikishe tu mambo yaanze, usafiri uanze kutumika.
Waongeze zingine ziwe nyingi.
Telegram waongeze treni ziwe nyingi. Unahisi ni shilingi ngapi wakiweka Telegram unaweza ukapanda hizo treni mara kwa mara, yani ukaenda popote unapojisikia?
Sijawahi kupanda tangu nizaliwe.
Shilingi ngapi unaweza ukamudu?
Hata 10,000.
10,000.
Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap.
Ulipita shuleni kidogo.
Nimepita.
Ukiachana na topic ya Ngoni migration, ni topic gani nyingine ulikuwa unaipenda sana kwenye physics?
So physics na Ngoni migration history hiyo bro.
Ni mimi ndo nimechanganya.
Wewe utakuwa umechanganya.
Kwenye physics,
Topic uliokuwa unaipenda sana ukiachana na Ngoni migration kwenye physics ni topic gani nyingine?
human activity.
Ukiachana na topic ya Ngoni migration wakati upo shule, ni topic gani nyingine ilikuwa ikusumbui, yani hata usiposoma wewe unafaulu tu?
Mimi hakuna topic ilikuwa inanisumbua yani.
Ala! Unabutua yani.
Yaani nabutua tu kiulaini tu, unajua tunateleza yani.
Hamna ngoni migration. Kwenye physics hamna. Physics Archimedes principle, mechanical advantage is equal to load over effort. Haujui?
Huyu hapa mwanaume wa Kinondoni amewatetea Princess.
Jogoo ng'ombe, aso princess, foul boy.
Ukiachana na Ngoni migration, ni topic gani ilikuwa ikusumbui kwenye physics?
Ngoni migration haikuwa topic ambayo ipo kwenye physics. Ngoni migration ni history.
Okay.
Kidogo unaweza kawa labda umechanganya mafaili kidogo.
Haya yameingilia virus.
Au ulikuwa unakusudia?
Unajua memory card hizi.
Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap.
Mimi nataka nipewe 50,000 bwana, naomba nikubali. Nikubali bwana. Si unajua tena kuna 50,000 pale ukichukua nakupa 30,000 wewe 20 ya kwangu.
Mimi sitaki tekniki hiyo sasa.
Wewe hutaki?
Sasa unatumia nguvu, maneno mazuri mazuri.
Dada kashakubali, simuone huyo hapa kakubali ananiambia.
Ongea maneno mazuri, habibi nakupenda, nikija na kuona kwenye, yani vitu kama hivyo.
Nishamwambia huyu bwana nampenda vizuri sana kwa sababu kuna hela kule inabidi fresh.
Umevutiwa na nini kutoka kwa huyu bwana?
Kwanza mweupe. Mimi hapa. Mimi hapa nimevua mweupe, modo, mtoto mzuri.
Au sio bwana? Kavaa mavazi mazuri, nimemkubali yani.
Kilichokuvutia kutoka kwa Sharukani ni kipi?
Sura yake kuna
Mbona unajibu maswali hata sio yako?
mwambie sister yake.
Kilichokuvutia kutoka kwa Sharukani ni kipi?
Hamna, mbona kawaida.
Wa kawaida. Hata subiri. Kumbe bwana wa kawaida tu. Subiri kwanza. Sikia, kumbe wewe mara dakika moja. Wa kawaida kipi ambacho muangalie juu mpaka chini.
Hamna, sijavutiwa na chochote.
Yaani hujavutiwa naye.
Eh.
Kiufupi bwana mbaya, si ndio?
Sio mbaya.
Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap.
Mimi nilikuwa mtaani leo na ambacho kimeniweka mtaani ni Bongo Store. Kama ambavyo nimekuambia, unaweza kufollow Instagram Bongo Store ili uweze kutisha na kulook good kila siku kwenye swala la muonekano wako. Socks kali, t-shirt kali, raba kali, saa kali, unakuwa unatisha kinoma noma. Kama una follow Instagram @BongoStore unakuwa unatisha kinoma noma. Wabi 255 follow pia Instagram, ukinifollow mimi Instagram The Real Amir unakuwa unaua. Till next time, nakupenda sana. Topic ya Ngoni Migration haikuwapo kwenye physics. Topic ya Ngoni Migration ilikuwepo kwenye ha? Njoo basi uongee na Watanzania. Njoo uongee na Watanzania. Lakini pia Telegram hawahusiki kabisa na masuala ya reli. Njoo. Ulikuwa na lengo la kunitisha?
Hamna.
Wanakuhitaji.
Mimi naitwa Nasoro.
Wanakuhitaji. Nasoro, ni mwenyeji wa maeneo haya. Ni kitu gani unakipenda sana kwenye nchi ya Tanzania?
Mimi napenda sana michezo.
Michezo ya mpira au muziki?
Mpira.
Timu gani?
Mimi ilikuwa timu ya vijana Muslimu ishakufa
Kwa hiyo hauna timu sasa hivi.
sasa hivi sina timu
Upo upo tu. Wakitaka kukusajili Yanga kuwa video queen wa timu yao ili uweze kuwalipa mishahara wachezaji wa timu ya Yanga, upo tayari?
sababu sina uwezo wa kuwalipa.
Si ndo wamekuajiri wewe, yani wewe ndo uwe video queen wakulipe, alafu wewe uwalipe wachezaji. Upo tayari kabisa? Simba wakitaka uwe video queen wao,
Haiwezekani.
bora Yanga. Haina shida bwana Nasoro, mimi nikutakie kila laheri.
Haya.
Till next time, mimi nasema chao. Nasoro nisamee bwana. Muda wangu mdogo sana leo, tungeongea mengi.
Chap chap. Chap chap. Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap. Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap.